When you attack our policemen and security agencies, you are attacking the Republic of Kenya. You are attacking the Constitution and the rule of law. And you are promoting anarchy and you are promoting destruction in the Republic. And that is a no-go zone. That is not acceptable. Wale watu wanajaribu kuchochea ati askari wetu ati wamefanya makosa kulinda haki. Tuko na askari wengi zaidi ya 300. Wengi wako hospitalini, wameumizwa, wamepigwa mawe, wameumizwa na hata marisasi, wakichunga mali na maisha ya wananchi wa Kenya kutoka wakora na wahuni na watu ambao wanataka kuharibu usalama na kuharibu mali na kupoteza maisha ya Wakenya. Hiyo is not negotiable. Making sure that we are a secure nation is one thing we must all agree. Everything else we can negotiate, but we cannot negotiate the security of the Republic of Kenya. That one is not negotiable. Tuko pamoja? Sisi wote mirengo ya siasa, nini, mambo hii ingine yote hiyo ni sawa. No problem. Lakini vita, kupiganisha watu, kuharibu mali, hapana. Hiyo haitafanyika Kenya. Haitawezekani. Niliwaambia hawa jamaa Mungu atatusaidia, rege itasimama. Si ilisimama? Niliwaambia pia hii maandamano itasimama. Haiwezi kuendelea na vita na kuharibu mali ya watu, it will not happen. Niliwaeleza wakati wa uchaguzi ya kwamba tutakuwa na mpango ambayo itatusaidia kuzalisha chakula ya kutosha Kenya. Mwaka huu niliwaeleza ya kwamba tutapunguza gharama ya mbolea na vile vile tusaidiane mambo ya mbegu. Tumepunguza mbolea, ilikuwa shilingi 7,000, mwaka huu tumepunguza mpaka shilingi 3,500. Najua watu wa Tana River ni wakulima. Nataka niseme tena nikiwa Tana River leo ya kwamba hiyo 3500 kuanzia wiki ijayo tutapunguza tena ikuje shilingi 2,500. Nia yetu ikiwa tunataka kumsaidia mkulima aweze kuzalisha, kuwa na uwezo wa kuzalisha chakula, kwa sababu vile ya kubadilisha gharama ya maisha, vile ya kupunguza gharama ya maisha, vile ya kupunguza gharama ya chakula ama hata unga, sio kwa mbinu ya maandamano, kuvaa sufuria kwa kichwa na kufanya mambo ya vita. Gharama ya maisha itapungua tukizalisha chakula ya kutosha Kenya. Ndio sababu tumeweka mpango ya kuunganisha serikali pamoja na private sector, tufanye kazi pamoja. Ndio sababu leo nimekuja hapa na kampuni ambayo watashirikiana na sisi kama serikali kuhakikisha ya kwamba wataegeza katika sehemu hii. Tumekubaliana na wao miaka 2 ijayo tutaweka hapa katika Tarda hii shamba yenu hapa shilingi bilioni 10 hapa Tana Delta. Tuzalishe chakula, tuzalishe mchele, tuhakikishe ya kwamba hata chakula ya mifugo tutapata hapa katika hii shamba. Pia nimekuja hapa kwa sababu naelewa ya kwamba Tana River hii, mbali na wafugaji, mbali na wakulima, tuko pia na wavuvi. Si ni kweli? Na nimekuja kuwaeleza ya kwamba watu wa Kipini, watu wa sehemu ile ya chini, pia tuko na mpango ya kutumia bahari letu kuzalisha uchumi wa Kenya. Kwa sasa biashara yote inatoka bahari ni karibu bilioni 20. Nia yetu ni kuongeza kutoka bilioni 20 hadi bilioni 120 in the next 3 years. Na ndio sababu tumeweka mpango maalum Ya kuhakikisha kwamba tunawasaidia wavuvi wetu, tunapanga vile boats zitapatikana, tunapanga vile tutajenga capacity ya wale coxswains na wale wengine wote wanatusaidia katika hiyo mpango. Tumeweka mpango ya kuhakikisha kwamba kuna usalama baharini ndio tuweze kuendesha hiyo biashara. Leo tumefika hapa kwa sababu wavuvi wa Tana River County tumelete milioni 32 ya wavuvi wa hapa, na kabla ya Disemba nitarudi hapa tena na milioni ingine 40 ya hawa wavuvi wa hapa. Katika kuzalisha hii mpunga ama mchele ama chakula ile yote tutapanda hapa, tutahakikisha kwamba jamii ya hapa wameungana na sisi, pia wawe na vipande vyao ambao watatusaidia kuzalisha chakula hapa. Tumekubaliana ya kwamba hakuna haja ya kupelekana kotini. Ile mambo yote iko kotini itolewe, na tumekubaliana na hawa viongozi, na mimi ndio garanta nimesema ya kwamba tutahakikisha ya kwamba haki ya watu wa Tana River itaangaliwa, itashughulikiwa na itadumishwa. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana vile vile ya kwamba wale vijana wote ambao watafanya kazi katika mradi huu, tunaanza na vijana wa Tana River kwanza. Bora nyinyi msiwe ni watu wa kuchagua jembe. Mmesikia mchagua jembe si mkulima? So kila mmoja wenu tulikubaliana kazi ni kazi. Si tulikubaliana kazi ni kazi? So mkuwe tayari, tutawahusisha, mtakuwa washirika wetu, tuhakikishe ya kwamba we turn around the fortunes of Tana River County. Niliwaeleza wakati wa uchaguzi ya kwamba tutakuwa na mpango ambayo itatusaidia kuzalisha chakula ya kutosha Kenya. Mwaka huu niliwaeleza ya kwamba tutapunguza gharama ya mbolea na vile vile tusaidiane mambo ya mbegu. Tumepunguza mbolea, ilikuwa shilingi 7,000, mwaka huu tumepunguza mpaka shilingi 3,500. Najua watu wa Tana River ni wakulima. Nataka niseme tena nikiwa Tana River leo ya kwamba hiyo 3500 kuanzia wiki ijayo tutapunguza tena ikuje shilingi 2,500. Nia yetu ikiwa tunataka kumsaidia mkulima aweze kuzalisha, kuwa na uwezo wa kuzalisha chakula, kwa sababu vile ya kubadilisha gharama ya maisha, vile ya kupunguza gharama ya maisha, vile ya kupunguza gharama ya chakula ama hata unga, sio kwa mbinu ya maandamano, kuvaa sufuria kwa kichwa, kufanya mambo ya vita.